Mume wake. Haisemi mwanamke. Basi nimeanzia hapo. Mke amheshimu na mume ampende. Bwana asifiwe. So kama hatuna heshima, wamama ndio wametufundisha hiyo tabia. Kwa sababu mama ndio wamepewa mamlaka ya hekima, ya kutoa hekima. Sasa hapa nitatoa mfano mzuri, mtu atusomee hiyo. Nataka kuwapa nafasi yangu, ndio sasa msikiona siruki hapa, msiseme Bishop siku hizi hana roho. Niko nayo, lakini nimepewa kipawa, talanta nyingine. Ehe. Na nasoma.
Tutasoma Waefeso 4:11.
Nasoma.
Ndiye aliweka wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu.
Kisha unataka kusoma kisha ukianza hiyo mstari unakuja hapo hubiri nikae, kwa sababu sitakwambia twende. Kwa sababu nataka kusoma mstari sijui kuhubiri. Yesu Kristo alipeana nafasi kwa watu kuhudumia kanisa na akasema ya kwamba ninawachagua mitume wafanye kazi ndani ya kanisa. Namba 2 akasema ya kwamba nachagua manabii wafanye kazi ndani ya kanisa. Namba 3 akachagua pia wainjilisti. Na namba 4 akachagua wahubiri, wachungaji. Na namba 5 akasema kutakuwa na walimu. Sasa naanzia hapo, nachukua nafasi ya kuwa mwalimu. Now, tukianza hapo nakuwa nafasi walimu. Walimu wanapoanza kufundisha watapata watu ambao walizaliwa kama ni werevu na wengine walizaliwa kama ni wajinga. Na walimu wanakusaidia kuelewa na kugundua talanta ambayo uko nayo. Unaweza kuwa uko na jambo fulani, lakini kwa sababu hakuna mtu amekuonyesha. Na Biblia inasema utajuaje kama hujafundishwa? Na mwingine mahali ingine sema kama umekataa kwenda, nani ataenda? Mahali ingine sema kwamba kuna vyakula vingi, kuna mavuno mengi, lakini wanaovuna ni wachache. Na mahali pengine anasema upandacho ndicho, na Waswahili wanasema kikulacho ki
Nguoni mwako.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo anayekula Bwana ni nani? Ni yake. Anayekula mama ni nani? Ni mume yake. Bwana kikulacho Bwana asifiwe. Sasa tuendelee. Tunataka kujifunza machache. Tunaposema madaktari wamekuja hapa, wametumia hekima gani? Kwa sababu katika madaktari kuna madaktari ambao ni wako sawa na kuna madaktari ambao si sawa. Na si madaktari peke yake, hata kuna wahubiri ambao ni wazuri na kuna wengine ni wabaya. Hata wamama, kuna wamama wengine wazuri na wengine ni wabaya. Hata wanaume na wake wa mabwana, kuna mabwana wengine ni wazuri na wengine wabaya. Hata makanisa, kuna makanisa mengine ni mazuri na mengine ni mabaya. Hata siku, kuna siku zingine nzuri na siku zingine mbaya. Bwana asifiwe. Lakini sasa kwa haya maneno yote, unajua umepewa nafasi moja, unapewa mwaka mmoja. Kama mwaka huo huwezi kufanya yale maneno ambayo ulistahili kufanya kwa huo mwaka, mwaka huu ulipita, umepita, na hakuna siku utakomboa. Kwa hivyo mwaka unakupa nafasi moja, mwaka una nafasi moja. Vitu gani vinafanya mwaka? Ni miezi, sio? Kuna miezi, sio? Kwa hivyo kila mwezi ni mmoja, una nafasi moja kwa mwezi kuhudumiwa ama kuhudumu. Kuna mwezi kama sasa Una mwezi huu wa tatu.